Naam, seme kitu na ndio baadhi ya masaibu ambao watu wengi wanapitia, lakini kwanza tuangazie hawa waliokutana na Ben Kirui. Mtazamaji, hebu tafakari haya. Umelazwa hospitalini kwa matibabu ukapata nafuu, ila huwezi kuruhusiwa kuondoka kwa sababu ya bili ya matibabu.
Hii ni hali inayokumba Wakenya wengi, mtazamaji, ambao wamesalia hospitalini kwa kukosa kugharamia matibabu yao.
Naam, Florence Kagika ni mmoja wao. Mama huyo amesalia katika hospitali moja ya kibinafsi kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi 7 kwa kushindwa kulipa shilingi milioni 1.5.
Namna katika makala maalum ya Pingu Hospitali, mwanahabari wetu Ben Kirui anaangazia visa vya Wakenya ambao wamekwama hospitalini.
Enda nasikia vibaya.
Macho yake mekundu ni dhihirisho.
Enda nasikia vibaya.
Macho yake mekundu ni dhihirisho ya machozi ambayo humdondoka mara kwa mara. Huzuni yake inatokana na machungu ya kuzuiliwa katika hospitali ya kibinafsi ya Eagle Nursing Home mtaani Kangemi. Kwa takriban miaka miwili sasa, Florence amekuwa hospitalini hapa. Kila kukicha, matumaini ya kuondoka kwenda nyumbani yanaendelea kudidimia. Wakati huu wote ambapo Florence mwenye umri wa miaka 27 amekuwa akiteseka hospitalini, wanawe wawili wamekuwa wakiuliza aliko mama yao.
Ni 1 year 6 months kama niko hapa, yaani nasikia nimemiss nyumbani, alafu na watoto kwanza, juu unajua watoto ni mama.
Mumewe Godwin Mahindu hana budi ila kutekeleza majukumu ya baba na mama kwa wanawe wa miaka 10 na miaka 8. Tulitembelea familia hii wakati wa asubuhi. Tunampata Godwin akiwa na wanawe wakijiandaa kuelekea shuleni. Kwa miezi 18 ametekeleza majukumu yote, kwani mkewe hayuko, lakini sio kwa hiari yake.
Asubuhi kama mimi mfano mwenyewe naamuka saa 11:30. Ndio watayarishie chai, kama kuna kamkate ni watengenezee nini lunch box zao, waende wasukue meno, kuwavalisha nini uniform. Wameanza kunotice, yes, wameanza kuchukua uniform wanavaa, lakini paka ukua hapo kama mzazi uangalia amevaa vest, amevaa sweater hizo, haya nimchukue nimpeleke paka kwa gate ya shule. Hiyo ni kitu ya daily basis. Jioni wanarudi wenyewe, at least wanavukishwa na mwalimu barabara, wanatembelea one side ni one side, wanafika hapa. Lakini asubuhi ndio shida, lazima warukishe njia.
Kila siku asubuhi kwa zaidi ya mwaka moja unusu sasa, hii ndiyo imekuwa kawaida ya Godwin Mahindu kurauka asubuhi na mapema na kutekeleza majukumu ambayo kwa kawaida yangetekelezwa na mkewe. Wakati huu wote mkewe Florence amezuiliwa mita chache kutoka hapa kwa sababu ya bili ya matibabu.
Si feel poa juu niko hapa, at least nimepona, hao wako nyumbani, hata tukiongea nao, I think my boy ananiambianga, oh, mimi ni kama nimekatalia hosi. Ati wewe si umekataa kukuja, umekatalia hosi. Ili ajui ni kwa nini niko hosi, ni juu ya pesa au ni nini. Yeye anajua tu mimi nimekatalia hosi.
Masaibu ya familia hii yalianza mwezi Machi mwaka uliopita baada ya Florence na wanawe wawili kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Watatu hao walikuwa wanaelekea nyumbani kwao Kangemi wakitoka hafla ya mazishi eneo la Uthiru. Walikimbizwa katika hospitali ya Eagle Nursing Home kwa matibabu ya dharura. Walinusurika kwenye ajali hiyo, lakini mhudumu wa bodaboda ambaye alikuwa amewabeba aliaga dunia. Wanawe walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka, Florence akisalia kufanyiwa upasuaji katika mguu wake wa kulia. Familia inadai iliomba hospitali hiyo iwaruhusu kumwondoa Florence na kumhamisha hadi hospitali kuu ya Kenyatta, ila hospitali ya Eagle Nursing Home ikataka malipo ya shilingi 56,000 kabla ya kukubali ombi la familia.
Nilifika huko kwa hospitali kitu saa 5 ya usiku, nikapata wamelazwa hapo, tukaanza kushughulika. Nikajua hiyo hospitali ni private, sitawezana naye kwa sababu sikuwa na pesa.
Sisi tulikuwa tumepatiana markup, tukasema tafadhali leta pesa kidogo, tukae chini tuongee.
Hiyo ni humanitarian ground, lakini hawakuleta hiyo kiwango ya pesa.
Usimamizi wa hospitali ya Eagle hata hivyo umepinga madai ya kumzuilia Florence.
Hakuna vile tutafanya kazi yenye watu wanatoka huko nje, tunakuja tunakuwa wasamaria wema, tunasaidia na watu wanaenda na resources zetu wanaenda. Mwishowe tutabaki pweke.
Sasa kama umemzuia mwaka mmoja na zaidi, je, hata ukiendelea kumzuia miaka 5 ingine ama 10 ingine, ataweza kulipa?
If there is a way that at least we can have an agreement whereby the bill can be paid and the balance is agreed upon on how it can be paid, we are ready to release the client.
Hospitali badala yake imemlaumu mumewe Florence kwa kukataa kushirikiana nao.
Huyu mama anakutana na watu wake wenye wanaleta madai kwamba hatukubali watu wake wakimtembelea, hasa bwana yake, kwa sababu bwana yake ako na tabia ya kulewa, ako na tabia ya kuleta furugu, ako na tabia ya kuleta ya kusumbua watu. So anakuja na watu vijana wenye wamelewa, wanataka watoe huyu mama kwa ward waende naye.
Familia ilielezea runinga ya Citizen kwamba mpendwa wao alipona kabisa mwezi wa 7 mwaka uliopita na alikuwa tayari kuondoka hospitalini. Familia kwa sasa inasema inadaiwa zaidi ya shilingi milioni 1.4. Kilomita chache kutoka Kangemi, katika hospitali kuu ya Kenyatta tunakumbana na Susan Ogola, mama wa watoto wawili. Mama huyu alipaswa kuondoka hospitalini mnamo Septemba mwaka jana, lakini hadi sasa bado yuko hapa kwenye wodi.
Nilipewa ruhusa mwezi wa 9 mwaka jana, lakini sikuweza kutoka kwa kuwa bill ilikuwa kubwa.
My wife alishapona, wamezuia, wanataka pesa yote.
Alipelekwa hospitalini KNH mwezi Juni mwaka uliopita.
Ile pesa yenye alifanyiwa upasuaji ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho hatungeweza kugharamia kama familia. Ilikuwa inafaa kuwa 1.2, but kama familia tuliweza kuchangisha kwa marafiki na tukapata kiwango cha 400,000.
Bili ya matibabu inaendelea kupanda na sasa ni zaidi ya shilingi milioni 2.4. Kinachompa nguvu na matumaini Susan ni wanawe wawili ambao wanaimani kuwa ataungana nao hivi karibuni.
Mtoto wangu mkubwa yuko na dada yangu ambaye anaitwa Jacqueline Majuma, alafu Chantel iko na my mom. Chantel iko na my mom.
Mwezi jana bill ilikuwa milioni 2.3 na bado inaendelea kuongezeka. Nimemaliza mwaka hapa hospitalini. Naomba serikali na Wakenya wanisaidie kulipa hiyo bill ili nitoke.
Familia inadai ilipeleka hati miliki ya shamba kama dhamana ila ikakataliwa na hospitali.
Imefika 2.8. Tumejaribu kuomba kwa marafiki na kukaa kifamilia, lakini imekuwa a challenge kwetu. Tuwezi tuka raise hiyo pesa.
Wewe unaangalia mazingira niko nayo hapa na unaangalia mazingira ya ndugu zangu. What I want is my wife kwa nyumba.
Tulijaribu kutafuta taarifa kutoka usimamizi wa hospitali ya Kenyatta, lakini bila mafanikio. Barua pepe zetu za tarehe 23 Juni mwaka huu na tarehe 15 mwezi huu wa Septemba hazikujibiwa.
But usually it is easier to deal with public hospitals because of the subsidies that the government provides to all public hospitals, including the one you have mentioned. So in terms of public hospitals, there are clear avenues on how they deal with the members of the public who seek services and are unable to pay for one reason or the other. Usually we have the involvement of the social workers who work together with the families of the patient or the family members to be able to gauge their economic status and how much they can be able to pay.
Huku sheria za Wakenya zikiwa bayana kuhusiana na haki za mgonjwa kupokea matibabu na pia haki ya hospitali kufanya biashara, utata unazuka kati ya sheria hizo mbili. Hospitali inajitetea kwamba iwapo mgonjwa ataruhusiwa kuondoka, Itakuwa vigumu kumfuata baadaye kwa malipo.
Wenyeji wa hospitali waangalie tuko na clientele aina gani, wana uwezo wa kulipa, na kisipokuwa na uwezo tutawaweka kwa hizi masiku zote, watatoa pesa wapi? So ile hali ya utu na hali ya benefits inafaa zikuwe zimebalansiwa.
Mimi huweka lawama yangu zaidi kwa serikali, kwa sababu naamini kabisa jukumu ya healthcare ni jukumu la serikali, na kila Mkenya ama mwananchi yeyote akona ile right ya kupata services za healthcare. Na kama serikali inaweza imarisha mipangilio yote ya mambo ya healthcare kama hizi, unakuta kila mtu tunakatwa NHIF, na ni vizuri sana kama ingekuwa kiasi kwamba inawasaidia watu katika hali kama hizo.
Hakuna hospitali yoyote imekubaliwa kisheria kufungia mwananchi ama mgonjwa yoyote ambaye ameenda kupata matibabu kwa hospitali yoyote nchini Kenya. Na sio tu hiyo, ukiangalia katiba yetu ya 2010, kila Mkenya ako na uhuru wa kutembea pahali popote na hakuna yeyote anaweza kumzuia Mkenya bila idhini ya koti fulani ama sheria ambayo imetungwa na parliament.
By keeping you in the hospital, number one, we are misusing the bed space that's available for another patient because you are well and another patient could have used it. We are contributing to more harm to you because you've gotten better, but you're staying in a hospital where you can get hospital-acquired infections, you can get mental disorders, you can get mental illness. So how are we helping you?
Mara kadhaa mahakama imetoa maamuzi kwenye kesi za kuzuiliwa kwa wagonjwa, mahakama zikiamua kwamba ni ukiukaji wa katiba kumzuilia mgonjwa kwa sababu ya kutoweza kulipa bili ya matibabu. Tiba ya kizungumkuti ya malipo ya matibabu ni ipi?
Hiyo jambo ndio maana yake serikali ya His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta ametilia maanani jambo la afya kwa wote, universal health coverage.
Hospitali sasa hudai malipo hata kabla ya kuhudumia wagonjwa, na ingawa hatua hiyo inaonekana kama suluhu la kuzuia hasara, inawafungia nje wasiojiweza na kuweka maisha yao hatarini. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.